Makamu Katibu Mkuu Baraza la Maaskofu Tanzania, Mheshimiwa Baba Vic, mlezi wa CPT Taifa, Mheshimiwa Baba Chaule, mlezi wetu wa wanafunzi kule Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza, na wana CPT wote. Mungu kwanza, CPT
CPT, Mungu kwanza.
Basi kwa niaba ya idara na kurugenzi ya kichungaji nichukue nafasi hii kuwakaribisha ninyi nyote katika mkutano wenu wa mwaka ambao ni mkutano wa tathmini, mkutano wa kujitafiti na ni mkutano pia wa maazimio. Ninachukua nafasi hii kuwakaribisha kwa niaba ya kaimu mkurugenzi wa uchungaji ambaye ametoka kwa udhuru, lakini pia kwa niaba ya Baba Beno ambaye ndiyo mkuu wa idara ya utume wa walei. Yeye alipenda sana kuwepo nasi ila yuko kwa matibabu ya check up. Amepata shida kidogo ya kiafya, kwa hiyo amempumzisha kwa ajili ya kufuatilia hatua mbalimbali za matibabu. Yeye tumekuwa naye jana, anawasalimia sana na anawatakia mkutano mwema. Tunatumaini kwamba mkutano huu wa CPT kwa mwaka 2024 kama mikutano mingine ambayo imefanyika huko nyuma utatoa dira yetu ya maendeleo kama CPT kwa mwaka ujao 2025. Hivyo basi, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kwa niaba ya Baba Beno ambaye amenituma niwasalimie, ninaomba niwakaribishe sana kwa mkutano huu. Pamoja nasi basi yupo Baba Chesco, makamu katibu mkuu wa baraza, ambaye ataongea pia kwa niaba ya katibu mkuu. Anafahamu kwamba mpo, na hizo ni salamu rasmi zitakuwa sasa kutoka Baraza la Maaskofu. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Chesco na kukutambulisha rasmi kwamba mbele yako hapa ni wanachama wa CPT Taifa, na kama ulivyosikia wametoka kwenye majimbo mbalimbali na wengine wametoka kwenye taasisi kama ya Chuo Kikuu huko Mwanza, chuo chetu cha Sauti. Hawa ni baadhi tu, na kama alivyosema MC pale kwamba huenda wengine wakaongezeka. Kwa hiyo haya utakayoyasema kama mgeni wetu rasmi wa kufungua kikao yatawahusu hata wale ambao hawakufika kwenye mkutano huu, wasije wakafikiri wao hawajafika basi hawayahusu. Haya ni ya CPT, sio kwa ajili yenu tu. Kwa hiyo karibu sana Baba Chesco, nikukaribishe uweze kuongea na hawa wanataaluma wetu. Karibu sana.
Mpendwa Baba Liston Luko, mpendwa Baba Biki Misie, wapendwa wana CPT kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania, nami nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha siku ya leo kuwa mahali hapa kwa ajili ya kufanya tathmini na pia kushirikishana mambo mbalimbali ambayo yanahusu utume wenu kama wana CPT hapa Tanzania. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa niaba ya Katibu Mkuu, nipende kuwashukuru sana kwa utayari wenu, kutenga muda wenu, kutenga muda huu wa pekee kwa ajili ya kufika mahali hapa. Tunajua kwamba mna majukumu mengi, lakini pamoja na hayo, kutokana na upendo mlionao kwa Mungu na upendo mlionao kwa kanisa, mmeona ni vema kuja kukaa kwa pamoja na kufanya tafakari kwa pamoja na kushirikishana mambo mbalimbali ambayo yanahusu utume wenu. Niseme asante sana kwa uwepo wenu, asante sana kwa majitoleo yenu ndani ya kanisa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Kwa nyakati tofauti tofauti niliweza kushirikishwa au kushiriki kwa karibu katika utume huu wa CPT. Father Vicky pamoja na watendaji wengine, Mama Kesi pamoja na wengine ambao walikuwepo zamani na baadhi wengine naona bado wako hapa. Nilishiriki katika kuhamasisha mambo mbalimbali yanayohusu mustakabali wa taifa letu. Mimi nilipokuwa pale Dodoma, nilikaa Dodoma miaka 22 toka mwaka 1998 mpaka mwaka 2020 ndipo nilipohamia hapa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa hiyo kazi nyingi zilizokuwa zinafanywa na CPT zinazohusiana na mambo msingi yanayohusu taifa letu, hasa katika uandaaji wa sera mbalimbali, sheria mbalimbali zinazohusu maisha yetu kama Watanzania, lakini vile vile maisha yetu kama wanakanisa. Niliweza kushirikishwa kwa namna ya pekee kuhakikisha kwamba yale ambayo yalikuwa yakiandaliwa na ninyi CPT kama wataalamu wetu, basi yanafika kwenye vyombo husika, vyombo vya maamuzi na vyombo vya watunga sheria. Niseme tu kwamba mchango wenu kama wana CPT ulikuwa ni mkubwa sana na ulisaidia sana taifa hili kuwa na mwonekano ambao siku ya leo tunauona hivi ulivyo. Kwa hiyo ndugu, niseme tu wana CPT mnayo nafasi kubwa sana katika maendeleo ya kiroho, lakini vile vile maendeleo ya kijamii ya taifa letu, na huo mchango tumeuona katika maisha ya CPT na katika utume wa CPT hapa Tanzania. Baada ya kusema maneno haya ya utangulizi, naomba kama maneno ya ufunguzi nisome maandiko matakatifu kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 12 mstari au aya ya 12 hadi ya 17. Kwa hiyo ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 12 hadi ya 17. Maandiko matakatifu yanasema: maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho moja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mdomo, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila mmoja katika mwili kama atakavyo. Basi ndugu zangu wapendwa, sisi kama mwili wa Kristo, Mwenyezi Mungu ametujalia vipaji mbalimbali, na vipaji hivyo tunatakiwa tuvitumie kwa ajili ya faida ya kanisa lake ambalo ndio mwili wake. Na ndiyo maana nilianza katika utangulizi wangu kusema kwamba ninyi wana CPT mnayo kazi kubwa na ya pekee na mnayo nafasi kubwa na ya pekee ndani ya kanisa. Na hilo ndilo ambalo limesisitizwa kwa namna ya pekee katika sinodi ambayo imehitimishwa hivi karibuni, sinodi ya maaskofu, the Synod on Synodality, ushirika, ushiriki na umisionari. Lengo la Baba Mtakatifu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kanisa hili kwamba ni la wote, na kila mmoja na kila mwanakanisa anayo nafasi kubwa na ya pekee katika ustawi wa kanisa, katika maendeleo ya kanisa, kwamba hakuna msikilizaji, bali sisi Sote, kila mmoja kadiri ya kipaji alichojaliwa na Mwenyezi Mungu anatakiwa kuwashirikisha wengine ili kuleta ustawi ndani ya kanisa. Sisi kama makasisi tunayo nafasi ya pekee kama makasisi kulingana na karama tulionayo, karama ambayo tumejaliwa, lakini kutokana na kupakwa mafuta kwetu tunayo nafasi ya pekee. Lakini ninyi kama wabatizwa, kama walei, nanyi mnayo nafasi ya pekee, kila mmoja wenu kadiri ya karama mlizonazo, kadiri ya karama ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia. Tumesikia katika neno la Mungu ambalo tumelisikia hivi punde kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ambavyo anavyoonyesha vile ambavyo kanisa linavyo vipaji mbalimbali, analinganisha na viungo vya mwili. Viungo vyote vya mwili hufanya kazi kwa faida ya mwili mmoja, liwe sikio au jicho, mikono na miguu, vyote vinafanya kazi kwa faida ya mwili mmoja. Hakuna kiungo ambacho kinasema kwamba kinafanya kazi kwa faida ya kiungo chenyewe, la hasha. Viungo vyote tulivyonavyo katika mwili vinafanya kazi kwa faida ya mwili mmoja. Hali kadhalika na sisi ambao ni mwili wa Kristo, kila mmoja wetu amejaliwa kipaji, amejaliwa karama, na hizo karama tunatakiwa tuzitumie, na kama tusipozitumia vyema, ina maana kwamba tunaufanya mwili wa Kristo huo usiweze kutimiza au kuishi kwa ukamilifu wake, kwa sababu kila mmoja wetu karama alionayo sio kwa ajili yake yeye. Kama vile mti wa matunda unapotoa matunda, ule mti hauyali yale matunda, sio kwa faida yake wenyewe ule mti. Hali kadhalika na sisi katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu amemjalia kila mmoja wetu karama, kila mmoja wetu amemjalia kipawa. Kipawa kile ni kwa faida ya wengine, ni kwa faida ya kanisa zima, ni kwa faida ya ulimwengu. Sasa ni jukumu letu katika siku hizi ambazo mtakuwa hapa, ni kila mmoja wetu kufanya tafakari ya kina katika maisha yake, ajiulize, je, mimi katika maisha yangu kama Mkristo, kama mwana CPT, nimetumia karama ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kwa ajili ya ustawi wa kanisa? Je, kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia katika maisha yangu nimekitumiaje? Nimekitumia kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, au nimekitumia kwa ajili ya manufaa yangu mimi mwenyewe binafsi, au kwa ubinafsi wangu, au kwa kujijali mimi zaidi kuliko kuwajali wengine? Ninaamini kabisa katika tafakari yenu ambayo mtaifanya hapa, kila mmoja atajiangalia kwa undani ni namna gani ametumia karama alionayo katika maisha yake kwa ajili ya ustawi wa kanisa. Tumieni talanta ambazo Mungu amewajalia ili kulijenga kanisa la Mungu. Tutambue kwamba siku tutakapomaliza safari yetu ya hapa duniani, tutaulizwa na Mwenyezi Mungu ni kwa namna gani tulizitumia karama zetu na talanta ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia katika maisha, katika kujenga mwili wa Kristo. Tusipozitumia karama hizo, basi tutakuwa tunajikosea sisi wenyewe au tunamkosea Mwenyezi Mungu. Tutakuwa hatutimizi wajibu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya kanisa. Hivyo ninawaomba basi, tunapoanza kikao chetu na katika siku hizi ambazo tutakuwa kwa pamoja, kila mmoja wetu tufanye tafakari ya kina, ni kwa namna gani yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia bure, karama zile ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia bila mastahili yetu, ni kwa namna gani karama hizo tumezitumia ili kuleta ustawi katika kanisa la Mungu na katika nchi yetu. Nirudie tena kusema niwashukuru sana wana CPT kwa kazi nzuri ambazo mmekuwa mkizifanya hapa nchini kwetu, lakini hasa kwa namna ya pekee ndani ya kanisa na kwa namna ya pekee katika kuwasaidia maaskofu Tanzania katika masuala mbalimbali yanayohusu jamii, yanayohusu ustawi wa jamii yetu, lakini yanayohusu ustawi wa taifa letu. Mawazo yenu, michango yenu, maarifa yenu, uweledi wenu umekuwa Ni usaidizi mkubwa sana, umekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kanisa letu. Niendelee kuwaombea kwake Mwenyezi Mungu ili yale yote mnayoyafanya kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu yaweze kuzaa matunda mengi sana. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba kikao chenu kimefunguliwa rasmi na Mungu awabariki katika majadiliano ambayo mtayafanya katika siku ambazo mtakuwa hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki nyote.